Ehe. Wapi tena saizi na mabegi jamani?
Unatuuliza hivyo wewe kama nani?
Ah, nyie ni wake zangu.
Rudia tena kauli yako.
Nimeshatoa posa jamani. Nyie ni wake zangu halali kabisa.
Tumetutolea posa. Uliyemtolea posa ndio mkeo, sisi sio wake zako, na usilifikirie hilo.
Haukuona wakubwa wenzio wa kuwaoa mpaka uje kutoa sisi wanafunzi?
Hivi ujifikirie wewe kichwani kwako kama sisi ni watoto wanafunzi tunasoma, mtu mzima wewe eti nyie ni wake zangu. Uliyempa posa ndio utakayemuoa.
Mume wangu,
Nini?
hivi kwa hicho unachokifanya unaona uko sahihi kweli?
Kitu gani?
Mimi kiukweli hili jambo sijaliafiki na sipo tayari kuwa pamoja na wewe. Siwezi kukuunga mkono kabisa. Hivi unafikiri jamii ikijua hili unalolifanya itakuchukuliaje wewe? Eh? Serikali ikijua hili jambo itakuchukuliaje? Mimi sipo tayari kabisa. Usinihusishe kwa chochote. Lolote litakalotokea mimi sitaki unihusishe. Ndio nishasema.
Wewe subira wewe. Subira mke wangu. Sasa nakwambiaje? Mimi posa nishachukua na ngoma hapa tutaicheza. Eh? Hivi Subira mke wangu, wewe huoni kama hii ni bahati? Sisi tumepata bahati. Watoto wetu tunacheza ngoma na kuolewa. Tena bahati yenyewe wanaolewa na mume mmoja. Kwa nini tusisherekee kwenye hili? Au unataka wazae mitoto hapa isiyokuwa na baba, tulee mijukuu kibao hapa isiyokuwa na baba? Ndio unachokitaka, si ndio? Sikiliza Subira nikwambie. Wewe umekuja hapa toka nikuoe hata siku moja hujawahi kubeba mimba wewe. Unakula ugali wangu wa bure tu hapa. Sasa niache nifanye yangu. Kama wewe hutaki, achana na mimi, niache nifanye yangu.
Kwa siku zote hizo ulikuwa hujaipata hiyo bahati. Kwa hiyo umeona mkaka watu kaleta ng'ombe ndio umeingiwa na hiyo tamaa yako. Hapa haolewi mtu.
Wewe mwenyewe uzae unakula ugali wa bure tu hapa. Alafu unaleta mambo yako ya kishenzi bwana. Tena sitaki kabisa nisikie hayo maneno anazungumzia. Acha mimi nitangaze ngoma ya jomba zangu. Ha! Nachukulia shenzi kwenda. Shua. Sikiliza maneno yanazungumza. Shenzi. Mimi mnataka kuolewa hapa.
Nakwambia hivi haolewi mtu hapa. Huyu mwanaume vipi jamani? Mzima kweli huyu? Ah, hapana. Balaa. Haki ya Mungu.
Ndoto ni mbebe. Ni mbebe ndoto kulwana. Bebe kulwana ndoto ni mbebe. Ni mbebe kulwana ndoto. Yeah, ni mbebe. Ni mbebe ndoto kulwana. Ah.
Kaka, nini leo tatizo?
Ha! Acha Mungu, siamini mimi kilichotokea leo.
Nini?
Dada, nikwambie ukoo huu una bahati. Ukoo wetu sisi una bahati kweli kweli. Wanao wamepata mchumba.
Unasema?
Nasemaje dada? Hapa tunacheza ngoma na tunaozesha.
Chereko chereko jamani. Majirani! Watanikoma nielewa kama. Jamani mimi nimekuza.
Tuende sasa hiyo hapo hiyo. Kulana ndoto ni mbebe.
Ni mbebe doto kulwana ni.
Ni mbebe. Ni mbebe ndoto kulana lia. Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nimeletewa posa nyumbani kwangu.
Natamani nivue hata nguo leo hii.
Shemeji.
Kuwaozesha?
Ndiyo shangazi.
Hivi yule mjomba wenu anajielewa kweli? Eh? Hajui kama nyinyi bado watoto wadogo mnahitajika shuleni? Na yote hii anafanya kwa sababu marehemu baba yenu hayupo hapa. Laiti kama angekuwepo asingeyafanya haya. Kwanza hana mamlaka ya kuwaozesha. Yeye ni upande wa kikeni, mimi ndo mwenye mamlaka kwa sababu upande wa kiumeni. Niwaulize swali, nyinyi mnataka kuolewa?
Hapana shangazi, sisi tusome.
Sio hapana shangazi, mnataka kuolewa?
Tunataka kusoma.
Sasa safari hii afe beki afe kipa, naenda huko. Tutajuana huko huko na mnisubiri hapa hapa, msiondoke, mnanielewa? Taelewana huko huko.
Unajua mke wangu, ile swala mimi sijapendezwa nalo kabisa yani. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kumbuka hawa watoto wetu bado wanasoma. Na hata hivyo hawa watoto wamefaulu form 2. Bora hata wangekuwa wamefeli mke wangu. Lakini wamefaulu kuendelea na masomo yao. Watoto bado wana haki ya kusoma. Sasa wewe na kaka yako hilo jambo ambalo mnataka kulifanya, kwa kweli mimi sijapendezwa nalo kabisa mke wangu.
Mume wangu, hiyo elimu unayozungumzia wewe, faida yake iko wapi? Toka ulivyoona watu wanasoma, eh? Mwisho wake umeona nini wewe unachokiona? Eh? Mimi hapa nilipofikia mpaka leo nakupikia wewe ni elimu tu. Leo hii unanishauri mimi wale watoto wamefaulu waendeleze elimu. Elimu ina nini? Hebu niambie mume wangu.
Mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Kumbuka hawa watoto bado wana haki. Hawa bado ni watoto wadogo mke wangu. Kumbuka watoto bado wanahitaji kupata elimu ya kutosha. Mke wangu, mwisho wa siku inakuja serikali hapa, mimi nitakukataa. Mke wangu, nakwambia kabisa, nitakuja kukukataa mimi. Kwa sababu nakwambia mapema. Hawa wanahitaji kusoma. Sasa wanaenda mjini hawana elimu ya kutosha, itakuwaje?
Ongea lingine nikusikie. Na kama hicho kikao kimekaa hapa ni upuuzi unataka kuongea, mimi siusikii. Nimeshakwambia.
Masozi. Masozi. Unaenda wapi sasa?
Nimekwambia hivi, kama unakwepa gharama na michango ya harusi, nimekwambia hivi, lile shamba tulonunua wote mimi na wewe, ninalikata kati kwa kati, kipande changu nakiuza, nashughulikia masuala ya harusi. Wewe unafikiriaje? Na watoto nilikuwa na mpango wa kuwacheza. Mungu si Asumani ndio limetokea hili. Yaani hapa ndo naunganisha. Msia, hapa ndo mvua imenyesha, mama anajisaidia humu humu. Upo? Hey.
Mke wangu. Mke wangu.
Kulwa na Doto bado watoto wadogo, ndo kwanza wako form 2. Kwa nini usiongee na mumeo?
Yaani hata si nikwambie nini dada. Yaani nimesema we mara kusema we mpaka nimechoka. Lakini naonekana mimi mbea. Bora useme wewe atakuelewa.
Lakini yule ni mumeo, atakusikiliza, ongea naye.
Yaani dada tu ujue. Kwa hivi ninavyosemwa, ungekuwa wewe sidhani kama ungeweza. Na hivi sasa ninavyokuambia, kaenda kwa dada yake kwenda kusema ngoma. Na yule wifi yangu ninavyomjua sidhani kama atalipinga hili jambo.
Bora shemeji yangu umefika. Leo nina furaha kweli kweli. Tena furaha iliyoje. Wanetu wamekuwa.
Hivi Kalega, huone aibu kwa hicho unachokifanya?
Aibu ya nini tena shemeji? Mimi nasherekea hii ngoma ya wajomba zangu. Jumapili wanaenda Mkoleni. Kwa nini mimi nisisherekee shemeji? Tena nasemaje? Sio haya tu majani. Siku hiyo watanikoma gege hii nakwambia. Nitalicheza lumba na bonga wenyewe watasubiri.
Sasa nisikilize. Yule mtoto hawezi kuolewa. Kwanza wale Kulwa na Doto bado ni watoto wadogo, ndo kwanza wako form 2. Nishasemaje? Hamna mtu anayeolewa hapa.
Unasemaje wewe?
Ndo nishakwambia.
Mbona shemeji unanichanganya? Mimi nilitegemea kwenye hili tutakuwa pamoja. Tuwatoe watoto, tuwaozeshe. Leo unanikataa kwa nini?
Siungi mkono upuuzi. Nishasema hamna anayeolewa. Kauli yangu hii moja, nadhani ushanielewa.
Sasa kwa taarifa yako, wewe unakataa kwenye hili? Kwanza nikukumbushe tu, Kaka yako anakuja kuzaa na marehemu dada yangu hakutoa hata 100. Senti tano hakutoa wala hakumuoa. Kwa hiyo hahusiki kwenye hili, nimekushirikisha tu kwa sababu. Lakini kwa sababu unanipinga, hawa ni wanangu mimi, wajomba zangu mimi, wewe haikuhusu. Nitatoa wanangu, nitacheza na kuwaozesha, nitawaozesha. Siwezi kuacha ng'ombe kwa yule mang'ati.
Tutaona.
Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Toka! Toka!
Mume wangu basi, mnafanya nini lakini?
Shetani wewe. Ananichanganya yule mpuzi.
Basi.
Huwezi kuleta mambo ya kijinga bwana. Hayo ni maamuzi yangu mimi. Kwani ulinipangia mimi? Hawa ni wanangu mimi. Kawaza dadangu mimi. Wewe mtaalamu wa wapi mshenzi wewe?
Mume wangu basi, unafanya mambo gani lakini? Unafikiria kuna wapa faida gani huko nje majirani?
Sio faida mke wangu. Yule hajafundwa Wazalamu, sisi hatuko hivyo. Hawa wanavamia vamia tu koo za watu. Sisi ndio Wazalamu wenyewe halisi. Yule ni msungu hajaenda mkoleni. Wanaingilia tu kabila zetu. Sisi ndio Wazalamu wenyewe halisi. Nakwambia mke wangu, shenzi.
Shoga zangu, shughuli ndio hiyo iko uwanjani kwangu. Na Mungu alikuwa ajabu. Mabinti zangu wote wawili wamepata mchumba. Wanataka kuolewa. Hey, hapo sasa ndio mtajua mama shughuli ndio mie. Eh? Tena mwanaume ana hela kama kitu gani? Eh? Sasa ninachokitaka ni kampani yenu na michango yenu tu. Kazi mnayo. Si mnajua ninavyojitolea kwenu mimi nyie.
Wewe usiniambie. Kama nakuona shoga yangu siku ya shughuli, unatujua tena si. Umetutunza sana, nataka tukuonyeshe matusi yetu mjini hapa. Wewe, hauna semaje shoga yangu? Shoga yangu, tulizana wala hata usiwaze. Kijiji chote hichi kinafahamu balaa letu. Kwa hiyo siku hiyo yani show balaa. Tuambie unatakaje?
Mmeshindwa kuongea taratibu. Imekuwa kama mnamsema mtu. Mpaka watu wote hapa wanasikiliza nyinyi bwana.
Jamani baba, hata habari za shughuli.
Doto.
Be shangazi.
Doto yuko wapi?
Mimi hapa shangazi.
Nishachanganyikiwa, mwenzio yuko wapi?
Yupo ndani.
Haya, muite. Nisikilizeni. Mjomba wenu kule kanitimua kama mbwa, utafikiri hanijui, na amesimamia msimamo wake ule ule kwamba nyinyi lazima muolewe. Sasa sikilizeni, mimi nimekuja na mbinu mpya. Mnanisikiliza? Ondokeni hapa, nendeni kule mkakusanye kila kilicho chenu na mrudi hapa, na hakikisheni hakuna mtu anayewaona. Nyie mkiwa hapa, mimi nitajua jinsi ya kupambana na yule Kalega. Mnanielewa?
Shangazi, mjomba mkali.
Mjomba mkali. Hivi huyu Kalega ni nani? Eh? Ni nani huyu amekuwa tishio la kijiji kizima? Ukipita huku Kalega, ukienda huku Kalega. Eh? Nimesemaje? Ondokeni hapa mkachukua hivyo vitu vyenu na mrudi hapa sasa hivi. Bado mpo? Haya, nendeni.
Mnatoroka?
Tusamehe shangazi.
Haya, mlikuwa mnaenda wapi?
Kwa shangazi.
Ndo msiniage. Mngekutana na mjomba wenu, mngemwambia kitu gani? Sasa angejua kama nimewatorosha. Sasa nisikilizeni. Kuweni makini. Na huko mnakoenda, naomba msinitabu. Litakalotokea lolote msinihusishe.
Naruka futi 200. Tena mkifika mwambie wasafirisheni leo hii, sawa? Maana anko wenu akifika hapa asipowakuta lazima atakuja huko. Akiwakuta mimi sipo. Shauri yenu. Haya, nendeni. Jamani.
Unamuona yule njiwa? Namuona yule njiwa. Yule mwenye mabaka yule. Na yule mweusi jike yule.
Na
Wale ndio nilianza kununua wale.
kweli
Na ndio wamezaa wote wenzao.
aisee.
Unajua kufuga sio kazi. Watu wanaweza kukatisha tamaa kwa swala la ufugaji, lakini rahisi sana swala la kufuga. Kwa hiyo
Bosi, unaona wale wake zako wale? Si wake zako.
hey. Hebu subirini. Wapi tena jamani? Wapi tena saizi na mabegi jamani?
Unatuuliza hivyo wewe kama nani?
Nyie ni wake zangu.
Rudia tena kauli yako.
Nimeshatoa posa jamani. Nyie ni wake zangu halali kabisa.
Tumetutolea posa. Uliyemtolea posa ndio mkeo, sisi sio wake zako, na usilifikirie hilo.
Haukuona wakubwa wenzio wa kuwaoa mpaka uje kutoa sisi wanafunzi?
Hivi ujifikirie wewe kichwani kwako kama sisi ni watoto wanafunzi tunasoma, mtu mzima wewe eti nyie ni wake zangu. Uliyempa posa ndio utakayemuoa.